Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko Manila nchini Ufilipino ambayo inasema kwamba moto waua watu 8 wakiwemo watoto 6. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba huko nchini Ufilipino watu 8 wamefariki dunia na nyumba zaidi ya 80 zimeharibiwa vibaya mara baada ya moto kuzuka kwenye makazi ya watu karibu na mji wa Manila usiku wa kuamkia Mei Mosi. Aidha, moto huo ambao hadi sasa chanzo chake bado hakijajulikana ulianzia kwenye ghorofa ya pili ya nyumba katikati ya makazi yenye watu wengi ndani ya chuo kikuu cha Ufilipino. Afisa mkuu wa zimamoto mjini humo Manila, Bwana Greg Bichaida, amesema kwamba ilichukua takribani saa 2 kuweza kuzima moto huo uliokuwa ukiwaka kwa kasi kubwa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.